Sasa unapokuwa unataka kuongeza kasi ya uchimbaji wa Pi, yani mining power rate, ni lazima utengeneze kitu kinachoitwa security circle, yani ni mduara wa usalama wa watu watano. Sasa zifuatazo ni njia za kutengeneza huo usalama au hatua. Hatua ya kwanza, utabonyeza hapa kwenye vidude vitatu hapa kushoto upande wa juu hapa kwenye vidude vitatu ndipo utakapobonyeza. Haya, patafunguka. Sasa pakishafunguka, bonyeza hii sehemu iliyoandika mine Pi. Unaona, unabonyeza hapa pameandika mine Pi. Haya, ukishatoka hapo, manake sasa patafunguka kama hivi. Sasa pakishafunguka kama hivi, utabonyeza kwenye hiki kimshale hiki kwenye eneo limeandika boosters. Hapa kuna kamshale utakabonyeza. Ukishakabonyeza hapo kamshale itafunguka kama hivi, kama unavyoona. Sasa baada ya hapo utabonyeza hii sehemu iliyoandika details. Pameandika details hapa. Haya, ukishapabonyeza hapo patafunguka kama hivi. Sasa pakishafunguka kama hivi, kuna maneno mawili ambayo yanaonekana hapa. Kuna sehemu mbili utaziona. Sehemu ya kwanza imeandika add from contact, na sehemu ya pili ni hii hapa imeandika add an existing Pi user. Umeona, add an existing Pi user. Sasa hebu hapa add an existing Pi user manake anakutaka kwamba uadi watu ambao wanachimba Pi lakini huwafahamu. Sasa huwa haishauriwi uadi watu ambao huwajui. Huwa inashauriwa tuchague watu ambao wako kwenye simu yako, yani inashauriwa tuchague hapa, umeona, kuliko kuchagua watu ambao huwafahamu. Kwa hiyo huku tunaachana napo, tunachagua hapa kwenye add from contact, kiasi kwamba hata kama ikitokea changamoto inakuwa ni rahisi kuwafikia watu maana unawafahamu kuliko uje uadi huku ambako watu huwajui. Umeona? Kwa sababu hapa kwenye security circle inatakiwa uadi watu ambao sio wazembe, inatakiwa uadi watu ambao wao wana maini mara kwa mara, yaani wale watu wenye uchungu na maisha, watu ambao wana maini mara kwa mara. Wale watu wazembe wazembe hawatakiwi kwenye security circle. Umeona? Ndio maana nashauri uchague hapa kwenye add from contact, maana chukue watu kabisa ambao unawajua kabisa, kiasi kwamba ukiona kizembea kumaini unakuwa unawakumbusha, unaambia jamani, fanyeni mining. Unaona? Kishatoka hapo sasa utabonyeza hapa. Kisha sasa majina yatafunguka. Sasa kwenye haya majina sasa ambayo umeyasave kwenye simu yako, haya majina utachagua jina ambalo unahisi kwamba, yaani utachagua wale watu ambao wana mine hai, utawachagua. Mfano kama mimi nimechagua huyu hapa. Baada ya hapo ukishamchagua unamuongeza kwenye security circle, unabonyeza neno confirm. Haya, sasa hapa amekuandikia huyu hapa fulani, huyu hapa has added to your security circle, ina maana huyu mtu tayari nimemuadi tayari. Kwa hiyo utakuwa unaendelea unachagua, unaendelea unachagua, mwisho wa siku utakapomaliza, utakapomaliza sasa mwisho wa siku, haya, utarudi nyuma, utabonyeza hiki kimshale hiki, utarudi nyuma. Aha. Utarudi nyuma. Haya, ina maana yule nilimchagua sasa tayari ameongezeka. Kwa tayari ameongezeka, naitwa Rojamila kwamba ndio huyu nimeshamwadi. Kwa sasa ukishaadi security circle inakusaidia kwanza kuongeza kasi ya uchimbaji wa Pi. Umeona? Kwa hiyo ni simple tu, ni hivyo.